Wanaume waliopona saratani ya kibofu katika kaunti ya Embu limejitolea kutoa uhamasisho kuhusu haja ya uchunguzi wa mapema wa ugonjwa huo unaoathiri wanaume. Wanaume hao wa umri wa miaka 70 hubadilishana masaibu yao kuhusu ugonjwa huo na kuwahimiza wenzao kutafuta ushauri wa uchunguzi wa matibabu.
Daktari Justus Njagi ambaye ni mtaalamu wa tiba anasaidia kundi la wanaume waliopona saratani ya kibofu kuendeleza kutoa uhamasisho kwa wanaume wenzao wa umri wa zaidi ya miaka 40.
And from the age of 40, the prostate is a problem to men because it enlarges for a long time and it may actually stop the urine from coming out, and that causes a lot of problems.
Alitoa wito kwa wanaume kujadili afya yao na kutafuta ushauri wa kimatibabu wanapohisi dalili za saratani ya kibofu ambazo ni pamoja na kutabawali mara kwa mara.
We want men to be treated early when they have these problems, particularly cancer, which also kills. And it can be done by having an annual examination, either of the body or the blood is taken, and we can detect PSAs, which is prostate specific antigen.
Na mimi ni mmoja wa wale wamekuwa na ugonjwa wa kansa ya prostate, lakini nilitibiwa na ikaisha. Kuwa nikienda kwa medical check-up kila mwaka, na ndio hiyo yangu ilipatikana mapema na ikawa inaweza kuponyeshwa.
Daktari John Makundi ambaye ni afisa mkuu wa afya katika serikali ya kaunti ya Embu pia amewahimiza watu kujitokeza kufanyiwa uchunguzi wa mapema, kwani wanaume wengi hawafahamu dalili za saratani ya kibofu badala ya kutafuta matibabu baada ya kuathirika.
We are urging the members of the public to be going for screening so that they can be able to detect it when it is maybe at stage 1, so that we do not get to detect it at stage 4 when it becomes disastrous.
Daktari Mukundi alisema kampeni ya kutoa uhamasisho itasaidia kupiga jeki juhudi za idara ya afya za kutoa ushauri kuhusu saratani hiyo.
We are encouraging other players because they are actually complementing what we are doing as the health department in the county, and I believe that we will bring to speed the kind of efforts that we are having as a county to fight this particular disease.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.